Maadili yanatukumbusha kwamba sisi ni watumishi wa watu na anatutaka tuonekane hivyo kivitendo, lakini wapo wachache miongoni mwetu wanaojiona na kutenda vinginevyo.
Zijue kazi za polisi na changamoto wanazokabiliana nazo katika kutekeleza majukumu yao kisheria kila siku. Usikose kuangalia na kufuatilia kipindi cha Polisi Wetu Tanzania kila siku za Jumanne saa 11 kamili jioni kutoka hapa Al Fatah TV Online pekee.
Karibu mtazamaji wa Al Fatah TV Online popote unapotutazama katika kipindi chetu cha Polisi Wetu, kipindi ambacho kinakujia kila siku za Jumanne saa 11 kamili za jioni kwa saa za Afrika ya Mashariki. Nikukaribishaye mimi ni Rashid Salim Mohamed, na leo tuko naye ndugu Isa Mohamed Salum, mrakibu msaidizi wa Jeshi la Polisi, kitengo cha kudhibiti na kupambana na makosa ya mtandao, makao makuu ya polisi Zanzibar. Huyu ndio mgeni wetu ambaye tuko naye katika studio zetu. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam maalim.
Vipi hali?
Alhamdulillah.
Habari za majukumu?
Majukumu yanaenda, habari za majukumu nawe?
Tunashukuru sana.
Amin, nashukuru.
Asante.
Asante sana.
Nichukue fursa hii kwanza kukaribisha Al Fatah TV Online.
Nashukuru sana.
Asante.
Asante.
Naam, mtazamaji, huyu ndio mgeni wetu na tutakuwa tukizungumzia tahadhari dhidi ya udanganyifu unaofanywa kupitia njia za mawasiliano. Karibu sana mtazamaji, na uweze kusikia mengi kupitia Al Fatah TV Online. Basi utaweza kusikia mengi na utaweza kujifunza mengi. Bwana Isa, karibu sana.
Mimi nashukuru Sheikh Rashid.
Naam.
Nimefarijika kuwepo na nyinyi kwenu, lakini hali kadhalika kuwa na jamii ambayo anatusikiliza na kutuona kwa muda huu ili kupata mawili matatu yaliyopo, hususan ambao tunatumia njia za simu, kwa sababu tuliingia katika ulimwengu wa mawasiliano miaka 2000.
Naam. Naam.
Lengo na madhumuni ni kufanya dunia kuwa kijiji.
Naam.
So long as na matapeli nao au wahalifu nao wakatumia njia hizi hizi, kwa sababu mhalifu anaangalia nini unakifanya.
Naam.
Ukiwa fundi mzuri wa nyumba, naye atajitangaza kwamba ni fundi mzuri wa nyumba, na atajitangaza zaidi, ili mradi tu achukue ile kilichopo.
Naam.
Kwa hiyo tulipoingia katika kwenye mawasiliano, nao wakaingia kwenye mfumo huo. Kwa hiyo kabla sijaendelea mbele, nijitambulishe kama ambavyo umetambulisha kwa ndugu zangu.
Naam.
Naitwa Isa Mohamed Salim, ni mkuu wa kitengo cha kudhibiti makosa ya mtandao kutoka makao makuu ya polisi Zanzibar. Kwa leo hii nimekuja kwenu kupitia Al Fatah TV kuja kuwapa mawili matatu ili tuwe salama tukiwa tunatumia njia zetu za mawasiliano.
Naam.
Kwa speaking tutazungumzia jinsi ya kujilinda na utapeli unaopita njia ya simu.
Naam.
Kwa hiyo kwamba nikwambie labda kwa ndugu mtangazaji, kwa ndugu wananchi ambao wananisikiliza kupitia kwako ndugu Sheikh Rashid, kinachotukamata zaidi kwenye hili ni mambo manne, matatu kwa manne.
Naam. Naam. Naam.
La kwanza ni tamaa. Yaani unapewa appointment kwamba utapata kiasi fulani cha pesa.
Mm.
Ukipewa ile kitu, na kutokana na uchumi wetu ulivyo, uchumi wa mtu mmoja mmoja jinsi ulivyo, unajikuta kwamba labda inawezekana nitapata chochote kwa mradi huu ili maisha yaende. Kwa hiyo cha kwanza kabisa ni tamaa, kwamba ukitanguliza tamaa mbele wewe utapigika. Lakini cha pili ni uharaka. Unaambiwa jambo fulani lenye maslahi, kuona kuwa na mhemko wa kuona kwamba nisichelewe, hiki kilichopo nikipate mapema nikasolve mengine.
Mm.
Kwa hiyo haraka wa jambo. Kwa hiyo ndugu zangu ambao wanasikia sasa hivi kwamba unapopigiwa simu na jambo lolote, kwanza kama ni swala la biashara lolote, tulia kwanza, zilisikize vizuri.
Mm.
Alafu kuwa pause, yani usiwe mtu wa kuhemkwa, yani usiwe na haraka na ile jambo, lifanyie kazi.
Mm.
So long as umepewa uwezo wa kufikiri na kutatua. Kwa hiyo lifikirie kwanza. Lakini cha tatu ni usiri. Sheikh Rashid, umepewa dili, tuko watu watatu, watu wanne hapa.
Mm. Naam.
Umelipata kwenye simu, kuna 1 2 3, kuna hivi na hivi na hivi, kuna hivi na hivi na hivi. Kuna uwezekano usiniambie.
Naam.
Tutaangalia mbele muda jinsi tutakavyoona jinsi ambavyo matukio yalikuwa moja moja hili.
Naam.
Unaweza kuwa usiniambie kwa sababu ukiniambia Sheikh Isa utaona kwamba either nitaingia katika dili lile, kwa hiyo kutokana na percent itabidi je kwangu.
Naam.
Kwa hiyo kutakuwa unakuwa na usiri wa yule victim, anakuwa na usiri wa kueleza ile swala.
Bila shaka.
Anakuwa kimya kimya, atakuja kusema ameshapigika. Lakini la tatu la mwisho ni uzembe. Baada ya kujengeshwa tamaa, ukaweka uharaka wako, ukaongeza na usiri, kinachofuata ni uzembe. Kwa sababu kila ambacho utakachoambiwa pale wewe ni kukubali tu. Fanya hivyo na kubali, kwa sababu tayari vitu vitatu vimekucalculate. Sasa umekuwa unaambiwa tu. Utakuja kugundua uzembe wako baada ya umeshaibiwa. Alafu unajiuliza kwamba hivi nilikubali mimi kufanya vile? Alafu nilikuwaje? Utakimbia zaidi, itakuwa nimerogwa. Kumbe hakuna uchawi uliotendeka pale isipokuwa tamaa yako, usiri wako na uharaka wako umepelekea hayo. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, Nini tukifanye sisi tunaotumia njia za mawasiliano?
Naam.
Nini tufanye ili tuwe salama?
Naam.
La kwanza kabisa, ukipigiwa simu ngeni, kila mmoja na simu yake na ana majina yake kwenye phone book.
Naam. Naam.
Sheikh Rashid ukinipigia, Rashid hapa naiona.
Naam, bila shaka.
Namba ngeni itakuja, namba ngeni sijui.
Naam.
Kwa hiyo ukipigiwa simu ngeni ukaja ukaweza kufananisha sauti, labda kabla sieleza hapa niseme hivi, calculation arithmetic ya simu, jinsi waves na mawimbi yanavyotembea kwenye simu.
Naam.
Wanasema kwa mtumiaji wa simu ambaye ametumia kuanzia miezi 24, almost miaka miwili kwenda mbele, simu yoyote ngeni atakayopokea anao uwezo wa kufananisha na mtu ambaye anamjua. Unasoma vizuri Sheikh Rashid, eh?
Sana.
Kwamba simu yote ngeni imekuja, akiwa na uwezo wa kutulia na kusikiliza kwa ufasaha kabisa, anaweza kufananisha sauti hii ni ya fulani kwa asilimia mpaka 90.
Naam.
Kwa hiyo hii arithmetic hawa matapeli wanaijua. Anapokupigia simu atakuita majina yako matatu. Anapiga simu, Sheikh Rashid, Sheikh Rashid Salim Mohamed. Unajua mtu akikuita majina matatu, unajua huyu jamaa ananijua.
Bila shaka.
Mawili, nimesoma naye, nimecheza naye, kwamba majina matatu jamaa ananijua.
Mm.
Alafu anakupiga swali, umenijua? Sasa na wewe unataka kuonyesha kwamba kwa jinsi ambavyo umenijua kwenye simu na mimi nikujue, unaanza kucalculate ile sauti. Hii sauti. Nimekujua. Wewe si Afande Isa. Wewe lolote utakalosema pale, wewe useme Afande Isa, useme Sheikh Rashid, kwa sababu tayari anajua kwamba hiyo sauti umefanisha huko, atakuitikia.
Mm. Naam. Naam. Naam.
Ndio bwana. Kwa atakapoitikia wewe unajua kwamba naongea na fulani.
Mm. Naam.
Pale maisha yataenda. Kama mingine ataenda pale.
Mm.
Ataambiwa hivi na hivi na hivi na hivi. Mwisho wa siku atakuja anaeleza shida zake.
Mm.
Naeleka vizuri. Kwa hiyo kwenye kipengele hiki ukipigiwa simu ngeni ukaweza kufananisha hii simu hii ni ya Sheikh Rashid kutoka Al-Fatah.
Sawa. Naam.
Baada ya mazungumzo yale umeambiwa sio na shida gani na hivyo na hivyo, kubali kila kitu. Lakini baada ya mazungumzo usifanye chochote.
Mm.
Chukua simu yako sasa, mpigie Sheikh Rashid ambaye unamjua kwenye simu yako.
Naam.
Sheikh Rashid, asalamu alaikum, hivyo utakoenda, uko wapi?
Naam.
Utakuta ni mada mbili tofauti kabisa. Sheikh Rashid atakuwa kwenye kipindi, huyu anakupigia na kwamba niko darajani na tatizo hilo.
Naam.
Rashid yule tofauti tutakuwa. Kwa hiyo simu ngeni imekuja kwako, ifanyie kazi.
Naam.
Ukimaliza mpigie unayemjua. Hata kama humpati kwa wakati ule, jaribu mpaka utakapompata, hata kama zitachukua siku tatu.
Mm.
Yes, ndio kupigia simu yangu na shida hivyo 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 mpaka siku tatu. So long as kama Sheikh Rashid unakujua anafanya ana shida hii, alafu leo siku ya pili naweza kumtafuta ofisini kwake kwenda kupata.
Na hilo tumelisikia mara nyingi hata kwa wanandoa kishatokea migogoro kama hii. Sijui ni ufahamu, lakini nishasikia baadhi ya wahanga wanazungumza kwamba yani simu ya mume wake yani imempigia na matatizo, usipige simu, imemtumia ujumbe na matatizo, lakini usipige, niko pabaya sana, nitumie milioni 2 haraka sana na anafanyika.
Ndio. Kipindi cha nyuma kulikuwa kitu kinaitwa, kilikuwa inaitwa, lakini tulipambana nacho na wahusika tukawapa MNOs, yani mobile network operators, yani makampuni ya simu.
Naam. Mm. Naam. Naam.
Kuweza ilikuwa ni mifumo, yani wanaweza kupenya wakachukua identity yako, yani namba yako ya simu wakaweza kutumia. Kizaidi ilikuwa ni SMS.
Naam.
Kwamba anaweza kaa kwenye mfumo alafu ule mfumo una sehemu ya sender, receiver, content ya message na yuko online, yani kwamba configured kwenye mtandao.
Mm.
Kwa hiyo naandika namba yako kama ni sender, naandika namba ya ndugu yangu kama ni receiver, naandika content yangu pale. Na ili wakuta zaidi mameneja na mhasibu, mke na mume, kwamba anatumia message either mume au mke.
Naam. Naam.
Lakini kwa hiyo mpokeaji atapokea message kutoka kwenye jina lake lile lile ambalo mtu amemsave, kwa sababu imetransmit kama ilivyo ile namba.
Mm. Mm. Naam.
Mpokeaji atajua hii message nimepokea kwa bosi wangu, inaniambia 1 2 3 4 5. Napokea kutoka kwa wife wangu, ana shida hiyo.
Naam. Naam.
Kwa hiyo ilikuja ile mfumo, lakini miaka ya kama mitatu nyuma minne tukaweza kublock hiyo kitu, tumefanikiwa. Kwa hiyo sasa hivi either simu ambayo imepotea, mume kapoteza simu, meneja akapoteza simu, wakaweza kuitumia simu ile kwa kupiga sasa wale wahalifu.
Sawa. Mm. Mm.
Lakini itakapofikia hatua ya kutuma hela, hawaambiwi watume kwenye namba ile ile ya mumewe au ya ile bosi.
Mm. Naam. Naam.
Atamwambia kutokana na mazingira ya simu yangu na 1 2 3, tuma kwenye namba hii. Kuna mfano mmoja tutatoa hapa mbele, tutakuja kuona.
Naam. Sawa, asante.
Lakini la pili, usitekeleze maagizo unaopewa kwa njia ya simu inayokutaka utume pesa kutoka kwako kwenda kwa mtu mwingine. Kwa njia yote. Amekupigia wife, bosi wako, meneja na mtu mwingine yoyote.
Mm.
Ameeleza shida anapoeleza, anakuambia utume pesa kwake, then atarudisha baadaye. Yaani mimi nasema kitu kimoja kwangu mimi na nawajulisha na wenzangu ambao wananisikia, Mfumo wa kipesa umeturahisishia kusolve matatizo yangu, sio ya mtu mwingine.
Naam. Naam.
Kwamba naweka sura yangu kwenye simu ya solve matatizo yangu, sikuweka kwa ajili ya solve matatizo mengi ya mtu mwingine.
Naam.
Yule mwenye shida ambaye anahitaji msaada kwangu, atakaponipigia simu, yani atakapokupigia simu, basi mwambie uko wapi nikuletee, kwa yule mtu ambaye unamheshimu, kwamba huyu amenizidi umri, siwezi kumwambia kwa shida yake anifuate, nitafunga safari mimi kumfuata kumpelekea.
Naam. Naam. Mm.
Na kwa yule ambaye kwamba huyu ni under my age, yani ni mdogo wangu, naambia kwamba njoo sehemu fulani nilipo nikukabidhi kama nahitaji kumsaidia, lakini kwa kuamini kwamba namtumia kwa shida yake, yani weka asilimia mpaka 30 mpaka 40 ya kufanya hiyo kitu.
Naam. Naam. Mm. Naam.
Nasema hiyo 30 40 baada ya kujiaminisha kwamba huyu ni fulani ambaye ni kweli ana shida hiyo, na utakapolazimika kumsaidia kwa njia hiyo, mtumie kwenye namba yake ile ya simu ambayo unaijua, isome jina Rashid Salim Mohamed. Imekuja jina lile, namtumia Rashid huyo, nahitaji password niweke, niseme imeenda kwake. Kwa hiyo kama Rashid alikuwa na shida hiyo, itamsaidia. Kama alikuwa na shida hiyo, atanipigia simu, shekhe, vipi, mambo mazuri, naona umenipa muamala, najua pesa yangu ipo kwa Rashid. Atakaposhindwa kunilipa, itakuwa najua kwamba amekataa tu kwa sababu nimetuma kwa Rashid. Sio natuma jina imeandikwa Paul John Vincent, kwa kuamini kwamba hii pesa inaenda kwa Rashid.
Mm.
Kwanza kukubali muamala ule wenye jina tofauti unayomtumia, utakuwa umefanya kosa la kimtandao.
Mm.
Unapokuja kwetu kusema nilikuwa namtumia Rashid pesa kwa namba hii, aliniambia simu yake ina matatizo, kweli nimtuma kwenye namba hii, tunaanza kushtaki wewe kwanza.
Mm.
Uhalisia umtumie. Ndio maana kuja ile mkataba wa kidijitali unaosema kwamba unataka kutuma pesa kwa namba hiyo, reference number hiyo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo uhakiki jina, uhakiki namba, ndipo ukubali kuweka saini yako, digital signature, ile signature yako ambayo ndio ile password yako, kwamba unakubali ule mkataba.
Mm. Naam. Naam.
Siku ya siku unajua kwamba unasema ulituma kwa bahati mbaya wakati umesaini mwenyewe, itakuwa tukuelewi. Lakini la tatu, usikubali kumpa simu mtu yote ambaye umfahamu vizuri.
Naam.
Wanapita ma freelancer.
Mm.
Tunaona Wale ma freelancer, yani wanaotusajili line mitaani.
Naam. Naam.
Wale kwa namna moja nyingine wako kisheria kwa sababu wapo kwa ajili ya kusaidia sisi ambao tuko mbali na huduma za ofisini kwao.
No. Naam.
Lakini ndani yake ndio kwamba tapeli anaangalia nini kilichopo.
Mm.
Ndani yake kuna matapeli wanavaa ile skafu za mitandao ya simu, anaendelea kupita mtaani.
Mm.
Anasema anasajili laini au anakuungia vifurushi tofauti tofauti. Kwa hiyo huyu anayepita mtaani akisema kwamba yeye ni freelancer, kwamba ni mhudumu kutoka kampuni fulani, amevaa ile Airtel mfano, Tigo na vitu kama hivyo. Wewe mteja ambaye atakujia kule kwako, usikubali kushirikiana chochote mpaka akupe kitambulisho chako, kwamba hiki mimi ni mfanyakazi wa kampuni ya Airtel mathalan, kitambulisho changu hiki hapa hiki.
Mm. Mm.
Kwa hiyo akupe kitambulisho cha Airtel, akuoneshe na kitambulisho chake cha NIDA original.
Mm.
Kwa sababu gani? Kompyuta inafanya mambo mengi.
Naam.
Akishatembea kwa kila kwenda anataka kitambulisho, kitambulisho, kitambulisho. Anaweza kwenye kompyuta akatengeneza kitambulisho kama kile cha Airtel, akajipa jina lolote ambalo sio jina lake.
Mm. Mm.
Akikuonesha ukaona kwamba ni kweli. Kwa hiyo akuonesha kitambulisho, then kitambulisho kitakuwa na jina, na jina Isa Muhammad, anipe na cha NIDA.
Naam.
Inafanana majina, najua ni kweli.
Mm.
Kwa hiyo lolote likitokea kutoka kwake mimi sasa hivi, najua ni fulani Isa Muhammad ambaye mwenye kitambulisho fulani.
Naam.
Kwa hiyo rais anapoenda polisi kusema kwamba alikuja mhudumu fulani mwenye jina fulani, kitambulisho chake kweli likiona na cha NIDA chenye majina hayo.
Naam. Mm.
Nasomeka vizuri. Kwa hiyo unajitengeneza security wewe kwanza kabla mengine.
Sana. Naam.
Hana hivyo vitu. Huduma iko kwake peke yake.
Naam.
Subiri, next time atakuja wa kweli au unaenda kwenye kwa husika upate usalama, kwa sababu taarifa zako ndo zinaenda kule.
Naam.
Cha nne, wasiliana na mtoa huduma wako kwa namba 100 pekee. Sheria tunasoma.
Sana.
Sasa hivi unapigiwa simu, matapeli kabla kupiga simu anatengeneza lugha ya kama ni operator.
Eh.
Lakini amepiga namba ya simu inaonekana kwamba ni sifuri ngapi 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 ngapi.
Mm. Namba ya kawaida.
Namba ya kawaida.
Naam.
Na anaweza akakupa taarifa zako kama mbili tatu za kwenye simu yako. Wewe ukaamini kwamba jamaa itakuwa ni kweli operator.
Mm.
Iko hivi, operator atakupigia simu kwa namba 100. Nasomeka vizuri.
Naam.
Kama ambavyo mteja unapokuwa na shida kwamba nataka kuongea na operator wangu na tatizo kwenye simu yangu.
Mm.
So unapiga 100.
Naam.
Hali kadhalika naye kama kuna jambo la ziada kwako, itakuja kwenye simu yako namba 100.
Naam.
Nje ya 100 sema sidanganyiki. Nasomeka vizuri?
Sana.
Nje ya 100 sema sidanganyiki, kwa sababu usije kwamba ni operator akaanza kuelezea kuna jambo tatu kuja tamaki, utaona kaida kwamba hapa ni operator kampuni fulani, kuna mtu kakosea kutuma pesa kwako, kwa hiyo rudisha, kinyume na hicho utafungia line yako. Nieleka vizuri.
Sana.
Mwisho unaweza kuuliza ulikuwa na kiasi fulani au mwenyewe unajipeleka. Kwa hiyo unapeleka. Kwa hiyo namba 100 pekee ndio connection ya wewe na mteja wako katika mazungumzo yote. Nje hapo sema no.
Naam.
Lakini kienda mbele, Tunapokea simu nyingi sana sasa hivi, kesi nyingi za watu kuibiwa simu, kupotea simu.
Naam.
Nimeibiwa simu yangu, nimepoteza simu yangu. Kwanza ni kwamba simu ni ya kwako, unatakiwa uanze kujilinda simu yako. Naondoka na simu yangu kwa mfukoni.
Mm.
Zaidi kina mama, kina baba ni wachache kidogo.
Naam.
Kina mama anakwambia nimeibiwa simu, ilikuwa naingia kwa daladala hapa Michenzani, tobo la pili, sijui vurugu zile. Unapokuwa na vitu vyako vya thamani kwenye mchanganyiko wa watu, mazingira kama hayo, kwanza anza kulinda vitu vyako. Mama akaenda mjini, ana kwanza ile handcart yake hapa, ana kifuko huku, huku kabeba mtoto. Kwa hiyo anaanza kupambana na daladala, vitu vyote viko nyuma, wanachomola sana. Kwa hiyo anza kujilinda katika mazingira kama hayo. Kwa sababu unapokuja polisi, tunaangalia wapi kwenye mapungufu.
Mm.
Kama ni ya kwako lazima tukushtaki kwa uzembe. Lakini ulijilinda, mtu kwa nguvu zake akakuzidi uwezo, akafanya kufanya, of course utakuwa umezidiwa. Hapo nguvu ya dola inabidi lazima iingilie kati. Lakini mfuko wangu ulikuwa uko hivi. Kwa hiyo security katika ulinzi wako wa kwanza kabisa ulishindwa kulinda. Kwa hiyo baada ya kujilinda, imefikia hatua sasa vitabidi viingie vyombo katika jinai ile, kwa sababu pale tunachoangalia ni jinai sasa.
Naam.
Umeibiwa, kuibiwa ni jinai.
Naam.
Kwa hiyo lazima tupate taarifa ya simu yako, tuijue simu yako. Kuijua simu sio niliibiwa tu Samsung ilikuwa nyeusi hivyo, ziko nyingi. Sawa?
Naam.
Unajua na usajili wa line, wa ile simu, kila simu ina namba yake. Kwa lugha ya Kiswahili tunasema ni serial number ya kila simu.
Naam.
Kitaalamu tunaita IMEI, Identity Mobile Equipment Identifier. Ni namba tambulisha receiver hiyo dunia mzima, haitojirejea kwa simu yoyote na kampuni yoyote. Natumia Huawei, unatumia Samsung, unatumia Alcatel, hivyo dunia mzima.
Naam. Naam.
IMEI ile itakuwa ni ya kwako wewe. Kwa hiyo lazima uijue. Hii inapatikana sehemu kuu tatu. Sehemu ya kwanza kwenye box la simu. Kwa unapoenda dukani kununua simu, hakikisha simu yako ile box lake na simu yako zile namba zinafanana. Labda nizimalizie sehemu kwenye box.
Naam.
Pili, kwenye setting ya simu, baadhi ya simu ukienda kwenye setting utakuta IMEI kule. Sehemu ya tatu ni kwa kubonyeza, yani kwenye software unabonyeza nyota reli 06 reli, ita display pale digit 15. Kama line mbili itakuwa za kwanza na za pili. Kwa simu za Android zote kasoro Huawei, simu zote zitaanzia namba 35, 35 kwenda mbele. Lakini Huawei anaanza 86. Yaani Huawei na brand yake inaanza 86 kwenda mbele.
Mm.
Ukihesabu moja moja ziko 15. Kwa hiyo hizi ndizo ambazo tunazitumia kwa ajili ya kutrack simu yako iko wapi. Lakini kwamba lazima huo umefungua kesi yako ionekane jinai imefanyika, mengine aende.
Mm.
Sio kwamba umepoteza simu yako, umeibiwa simu na kimbilia kwetu. Sisi tunapeleleza jinai kumtafuta mhalifu wa tukio lile. Hatutafuti simu. Yaani hapa nizidi kusisitiza. Anakuja mtu simu yangu imeibiwa, yeye anataka simu yake tu. Polisi hatutafuti simu. Hatugharamiki kwa pesa za serikali kutafuta simu yako ambayo umeipoteza.
Naam.
Tunagharamika kwa pesa za serikali kumtafuta mhalifu ili tumconnect na jina ile aweze akatumikie kwenye vifungo vyake, aweze kurudisha zile gharama polisi wamezifanya kumtafuta. Nasomeka vizuri? Mtu anakuja nimeibiwa no, nimepoteza simu yangu, atakaye itafutwe.
Naam.
Itakuwa tunapoteza resource nyingi ya serikali kwa kutafuta vitu ambavyo vimepotea, vingi tunapoteza. Sisi tunacheza na jinai. Jinai ipo, tuna execute jinai ile kwa gharama zozote kupata mtuhumiwa ili aingie kwenye hatia yake. Lakini kena mbele, wengi tunatumia simu.
Naam.
Tunashauriwa na vyombo vya sheria hata katika taratibu za kiusalama tuweke simu zetu password. Kuweka simu yako password sio ridhaa, kwa sababu simu yako inakulinda wewe na wengine. Tunatumia zaidi, tupo kwenye simu za smart hizi. Zina everything, yani kila kitu kiko mle, kalenda iko mle, kamera ni ile, si kila, yani kila kitu, muziki mle, yani kila kitu kiko mle. Kwa hiyo kama kamera iko mle, tutegemee kutokana na picha nyingi ambazo za kwako na wengine ziko mle. Mfano mzuri nizungumzie kesi moja ambayo tulikuwa nayo. Kuna mama mtu wa heshima kabisa serikalini, aliumwa jipu kwenye maeneo ambayo ni asiri.
Naam. Mm. Naam.
Kwa hiyo unajua hata ukiumwa kidonda hata kiwa mgongoni, unatafuta kila mazingira ukijue mwendelezo wake kikoje.
Naam. Kijua. Naam.
Utatumia kioo, utatumia simu, iko hivi na vitu kama hivyo.
Naam.
Kwa hiyo mama haikuwa kosa kwake.
Naam.
Alijipiga kwa sababu ilikuwa jioni ile jipu ili apate kuona mwendelezo wake, yani likoje na linaendeleaje.
Mm.
Kwa hiyo wakati wa kupiga unajua na sura nafuata.
Naam.
Kwa hiyo wakati anapiga sura, jipu na jipu vyote vikapatikana kwenye picha moja.
Naam. Naam. Naam.
Ni ya kwake, simu ni ya kwake, bahati mbaya hana password. Siku zikatembea, jipu likapona, maisha yakaendelea.
Mm.
Ile picha bado ipo kwenye simu yake kwa sababu na picha zingine zilienda.
Kwenye simu.
Alienda harusini wapi, ile kazi kurudi nyuma.
Mm.
Kwa hiyo bahati mbaya ile simu akaja akaipoteza. Ile ilidondoka. Inapodondoka simu, Matapeli wanakwenda kununua simu ya aina yoyote, kwa sababu kwenye simu ile wataipata simu ile ambayo ina content zake, kutakuwa na message, picha hivyo. Kwa hiyo simu ilipopotea imeingia kwenye mikono si salama, akataka kuingia kwenye gari na akaona hivi vitu. Bahati mbaya mtu na heshima zake, wakamtafuta kwa utaratibu mwingine, wakamwambia bwana, sisi tuna picha yako hapa, kwa hiyo tutumie 500,000, otherwise tuna upload kwenye social networks, alafu unatumiwa ile picha ile.
Mm. Mm.
Picha yenyewe ni hii hapa hii, sawa? Kwa hiyo ukiona shekhe lazima uchanganyikiwe kwamba picha hii ikionekana mimi, status yangu, familia yangu, wanangu, ndugu zangu, haiendi.
Naam. Bila shaka.
Kinachofuata ni kukubali matokeo. Unapeleka 500,000 za watu. Ukipeleka kaambia basi hapo uko salama hivyo. Haipiti hata wiki. Watakwambia mama ye au baba ye, bwana leo sio kivile, tunataka shilingi 50,000 tu kwa sababu hatujala. Ukianza kubishabisha kwa sababu bado tunayo unatumiwa.
Mm.
Unapeleka. Kwa hiyo utakuwa mteja wa kila baada ya muda kwa kutumia pesa. Mpaka unaposema kwamba sasa nimechoka, wacha tu basi niende huku kidogo, umeshateseka kimfuko.
Mm.
Kwa hiyo tuweke sim password kulinda taarifa zilizomo kwenye simu. Kuna mmoja aliniuliza siku moja kwamba hawa matapeli wanajuaje namba zangu za simu? Sababu leo hivyo namba za simu zetu zinaingia kwa matapeli kwa njia kuu tatu.
Mm. Naam.
Njia ya kwanza, kwenye simu ambayo haina password, imefika kwao, wana phone book ile wanaitumia. Kwa hiyo ndugu yangu, mimi nikipoteza simu hapa, ujue unao utapigiwa kwa sababu humu kwenye phone book yangu.
Naam. Naam.
Kadhalika ukipoteza simu wewe ukiibiwa, ikiingia kwako, najua nitapigiwa kwa sababu tayari namba yangu imefika kwako.
Naam. Naam.
Kwa njia ya kwanza. Njia ya pili wanaipita kupitia trial and error, yani wanajaribu kujaribishia tu. Zantel ni 0777 773 772 776, si ndio?
Mm. Mm.
This is Zantel.
Naam. Naam.
Na assume number.
Naam.
Ikiita tu, hii iko hewani. Sawa? Kwa hiyo wacha niangalie usajili hivyo.
Naam.
Kwa hiyo na njia ya tatu wanatumia Microsoft Excel, kwamba anaingiza kwenye cell namba ya kwanza, ya pili, ya tatu, random, labda Airtel, Tigo, uki highlight, ukidrag chini na generate namba za simu.
Mm.
Ni kuangalia tu ipi ambayo imesajiliwa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo narudi kwenye password. Tuweke sim password kulinda privacy zetu. Majina yetu yasiende kwa matapeli, picha zetu ziende kwa huko, siende kwa athari. Kwa hiyo vyombo vya sheria, utaratibu inatuambia hivyo.
Naam.
Lakini kana mbele tunatumia WhatsApp almost watu wote. WhatsApp, Instagram, Twitter kama ni platform ya kujirelax.
Naam.
Zaidi tumelala zaidi kwenye WhatsApp.
Naam.
WhatsApp ni mpaka magroup yamejaa hivyo. Tunatakiwa kila mtumiaji wa WhatsApp aisecure, yani ailinde WhatsApp yake. Kuna kitu kinaitwa two steps verification code. Najua mtaalamu anakijua.
Naam.
Hiki kwa mtumiaji wa WhatsApp anatakiwa akifanye. Kinapatikana wapi? Unaenda kwenye menu ya WhatsApp, unakwenda kwenye setting, unaingia kwenye account, utakutana kitu kinaitwa two steps verification. Itakuhitaji uingize digit 6 namba zako za siri.
Naam.
Usizisahau, ziingize mle, then activate, enable ya WhatsApp iwe two steps. Hii inasaidia nini? Simu inapokuwa imetoka kwako au mtu anataka kuhack, kwa sababu kuna system sasa hivi inaweza kachukua WhatsApp yako nikaichukua mimi kwa njia yoyote.
Naam. Naam.
Wewe unafanya, mimi nakuona. Kwa hiyo nitakapochukua ili nifanye setting, lazima taniambia niingize two steps, yani ziingize zile kodi. Kwa vile sina, itakuwa siwezi kuingia, utakuwa uko salama.
Mm.
Kwa hiyo tujilinde na WhatsApp zetu kwa kwenda kwenye two steps verification, na hata Instagram nayo ina verification yake, nenda kajilinde kwa sababu simu kuna kupotea, kuna kuibiwa, ili uwe salama na zile taarifa zako.
Naam.
Niwakumbushe ndugu zangu ambao wanatusikia sasa hivi, tusione wepesi rahisi wa kununua simu mitaani. Anapita mtu anauza simu, anauza kwenye mkoba kirahisi hivyo. Ni marufuku, sheria inasema utakaponunua simu bila risiti, simu hiyo huwezi kujua ina tukio gani mpaka imefika kuuziwa wewe. Hiyo imefanyika tukio Tanzania, imefanyika Afrika au duniani. Simu haipotei, yani simu inajisema yenyewe. Yawezekana simu hiyo labda Ujerumani aliuawa mtu, simu ikatembea tembea ikafika mpaka Tanzania. Mjerumani na kesi yake ya kutafuta location ya huyu mtu ambaye anayo simu. Unakuja kama tu Tanzania unaitumia. Umeuziwa kwa 700,000 simu ya milioni 2. Ukawa umenunua rahisi. Isiwe tu uko Ulaya, hata kwetu simu imefanya tukio, amechinjwa mtu kwa kunyang'anywa ile simu. Imeingia darajani, inauzwa kwenye mnada, au mtu anasema kwamba nimetoka zangu hivyo. Kwa hiyo ukihitaji kununua simu, bora utumie pesa yako ukanunue simu unayotaka dukani, upewe na risiti. Nasomeka vizuri?
Sawa.
Kwanza ukikuta umenunua bidhaa nje ya mfumo wa manunuzi bila risiti ni kosa.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, AlfatahTV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 858 490. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. AlfatahTV Online, dira ya umma.